Wengi wetu tunaona hofu kama kizuizi, lakini je, unajua unaweza kuibadili hofu kuwa chachu ya mafanikio yako? Ndiyo, hofu si adui, bali ni ishara ya kukuonyesha kuwa unakaribia eneo lako la ukuaji. Karibu kwenye sehemu ya nne ya kubadili hofu iwe chachu ya mafanikio yako. Kuna hatua tatu za kupitia ili kuweza kubadili hofu kuwa chachu ya mafanikio yako. Sehemu ya kwanza ni kuiangalia hofu kama nguvu ya tahadhari. Unapohisi wasiwasi, usikimbie. Jiulize, je, ninaweza kutumia hisia hii kama motisha ya kujiandaa zaidi? Jibu utakalopata litakusaidia. Ninasisitiza, hakikisha muda wote unapopata hofu iandike. Kuna umuhimu wa kuiandika kama nilivyoeleza kwenye sehemu ya tatu ya series hii. Sehemu ya pili, badilisha tafsiri ya hofu uliyoandika. Badala ya kusema nitaanguka, sema hii ni nafasi ya kujifunza. Badala ya kusema watacheka, sema nitawaonyesha namna ya kufanya na hawatokaa waamini kwamba ni mimi. Haya yote yatakujenga wewe ili uweze kufikia malengo yako, na wakati huo hofu itakuwa inafifia. Sehemu ya tatu, tumia hofu kama mwongozo wako, kwa kuwa kila mara unapopata hofu na ukajiuliza kwa nini ninahisi hivi, jua mara nyingi hicho kitu ulichotaka kukifanya ni cha muhimu sana kwako. Kama ambavyo huwa nasema, hofu haiko kukuzuia, ipo kukukumbusha kuwa una ndoto kubwa ambazo unapaswa kuzifikia. Usikimbie hofu, ikubali, ibadilishe na itumie kama chachu ya mafanikio yako. Basi kwa leo tuishie hapa, tukutane wakati ujao ambapo nitaongelea sehemu ya tano na ya mwisho kuhusiana na hofu inayosema kuishi bila hofu.